Ninashukuru Mungu kwa sababu siku ya leo ndio tunafungua tena ushirika wetu wa Friday wa mwaka huu. Tulisimamisha Januari yote, tumekuwa katika shughuli hizi na zile, na wengine wakiomba, tukimwamini Mungu ya kwamba ataonekana in our life this year kwa njia kuu. Bwana asifiwe. Nataka ikiwezekana, geukia mwenzako mwambie mwaka huu utakuwa rahisi. Mwambie hutang'eng'ana sana. Mwambie mpende Mungu akurahisishie mwaka. Mwambie mtumikie Mungu akurahisishie mwaka. Praise the name of the Lord. Ninashukuru kwa sababu mwaka huu Mungu ataturahisishia mwaka. Praise the name of the Lord. Kuna maneno yako katika kitabu cha Matthew na ndio ninataka tuzungumze na wewe na leo. Kuna mambo ambayo Yesu alimwambia huyu mtumishi wake ambaye anaitwa Petro. Na Yesu alimwambia Petro haya maneno yako katika kitabu cha Matthew 16 from verse number 13 tukiteremka hivyo, na neno ni kumjua Yesu ni nani. Praise the name of the Lord. Kumjua Yesu ni nani, ni kusema ya kwamba yule Mungu ambaye unamjua. Kuna mtu nisikia akisema kila mtu yuna Mungu wake, lakini naweza nikasema ya kwamba Mungu ni mmoja, lakini imani zetu ndiyo tofauti. Praise the name of the Lord. Na jambo lingine ninaweza nikasema ya kwamba Mungu ni mkubwa sana, wewe unambeba kulingana na uwezo ulio nao. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani Mungu ni mkubwa sana, lakini unajua hapa kuna watu ambao saa hii tuseme ya kwamba hata mtu amekuja hapa na amesema ya kwamba kila mtu amepewa gunia ya mchele ya kilo 90. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako utaweza? Bwana asifiwe. Na usibebewe o mundu akue kanaite gake, gunia ya naite uweke kwa mgongo ubebe. Bwana asifiwe. Ninaamini kuna watu wengi sana na hiyo mzigo isemekane ya kwamba haitagawa ndukugaywo mundu egukua murigo ucio o uria uri. Amen. Ndĩrenda gwĩtĩkia kwĩna andũ mangĩtiga mĩcere yao gũkũ, kwĩna andũ mangĩtiga indo ciao gũkũ. Kwa hivyo na kwĩna andũ, kuna mtu anaweza beba aende aweke na akujie ingine, na mtu aambiwa kwamba ubebe kulingana na uwezo wako na ile nguvu uko nayo, magunia yenye utaweza ubebe hiyo. Uliza mwenzako utabeba gapi? Praise the name of the Lord. Uwezo ulionao wa kubeba ndio uwezo ulionao wa Mungu. Mungu ambaye unaweza kumbeba ndio Mungu ambaye uko naye, na ndio maana Mungu akasema ya kwamba I am is my name. Kwa hivyo wewe vile utakavyonifanya vivyo ndivyo nitakavyokuwa. Praise the name of the Lord. Siku moja tulipewa challenge na msichana mmoja, wakati ambao tuliambiwa na bishop kila mtu aombe zile pesa anataka. Na yule msichana akatokea pale mbele akasema ya kwamba alikuwa msichana tu niseme kama wale ambao wako pale nyuma, akasema tu nataka Mungu anibariki wiki hii na nitatoa Sunday fungu la 10 na 100,000. Mimi my faith wakati huo ilikuwa ikipita sana 3,000. Mwathani agocwo. Na tukaomba na bishop akaombea kila mtu na akaambia Mungu, kulingana na imani ya huyu mtendee, kulingana na imani ya huyu mtendee. Sunday yule sister alisimama pale na 10,000 na akasema, tulipoombewa on Sunday niliamini 100,000 na Mungu alinipatia. Praise the name of the Lord. Mimi hata ushuhuda wa ile tatu sikuwa nao, maana sikupata. Kuna kiwango unaweza muweka Mungu akatae kukuja. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ mũĩ kwĩ macira maciragwo nĩ cibũ. Amen. Hata ukienda kotini unarudishwa kwa chief. Naye chief kuna kesi zingine anaweza sikia kutume kwa wazee wa nyumba kumi, na kuna zingine zinaweza zikizwa. Bwana asifiwe. Uambie wewe tiga gututera mathawe hapa hakuna ke.
Hakuna kesi kulingana na vile ambavyo kesi yako ilivyo. Rĩu rĩ, cira waku ũciragwo nũ? Mwathani arogocwo. Nilienda siku moja kwa mlima, na siku hiyo nikasikia Mungu ameniambia nisiombe, niende nikomboe kitabu. Kwenye mlima tulikuwa tunaenda kule Ngong. Walikuwa na vitabu walikuwa na kodisha shilingi 20 kwa siku, unasoma halafu unarudisha. Na nikaenda nikachukua kile kitabu. Nilipoenda kusoma kitabu kilikuwa kinasema ya kwamba itisha vitu vitakavyomfanya Mungu ashuke kutoka mbinguni aje kwa ajili yako, maana kulingana na maombi yako haiwezi ikajibiwa na malaika. Lazima Mungu aseme wacha nishuke nikamsaidie masihi wangu. Praise the name of the Lord. Wakati ambao nilikuwa nimeenda kwenye huo mlima, niliposoma kile kitabu kilinifanya nibadilishe maombi yangu yote, na nikaanza kuomba maombi mapya kulingana na vile nilielewa uwezo na nguvu za Mungu wangu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Sasa hapa Yesu alikuwa anauliza maswali. Biblia inasema ya kwamba basi Yesu, tuko 13, 16, 13. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi. Akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia na mmojawapo wa manabii. Haya, that is verse number 13 to 14. 15 inasema ya kwamba akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Verse number 16, Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Praise the name of the Lord. Verse number 17, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hii, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami, praise the name of the Lord. Wakati ambao Yesu alikuwa anauliza haya maswali, nataka uone ya kwamba alikuwa anawauliza wote pamoja. Lakini wakati ambao aliwauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Wachaneni na hao watu vile wanasema, ninyi mnasema mimi ni nani? Petro akamwambia kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai ama aliye juu. Yesu wakati ambao alisikia vile Peter amejibu, hakuongea juu ya hawa wengine. Alimwambia kwamba Simon Peter, heri wewe, sio heri nyinyi, heri wewe, kwa sababu kumjua Mungu kwetu sio kwa kushikania. Unafaa mwenyewe umuelewe Mungu kivyako, umjue Mungu kivyako, na ujue uwezo na nguvu ambazo Mungu alizonazo kivyako. Maana Mungu hatadili na sisi, atadili na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Hallelujah. Haya, verse number 18 akamwambia namna gani? Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Praise the name of the Lord. Ama haitaliweza. Sasa ninakuja hapa kukuambia kwamba ufunuo aliyoupata Peter wa kumwelewa Yesu ni nani. Na Peter mara nyingi ukimwangalia ama ukiangalia Biblia, mara nyingi Yesu alipouliza maswali, Peter alikuwa sharp sana kurudisha kulingana na vile alikuwa Anaelewa, hakuwa kama wale wengine. Na Yesu naye akamwona mtu ambaye anamjua kivingine na wale wengine. Ni vizuri watu wa Mungu tumjue huyu Mungu kivingine na wale wengine. Yaani tusione ya kwamba Yesu ambaye mwingine amembeba ndiye umembeba. Mwathani arogocwo. Nishapatana na watu kwanza December sana, tukisharuka nini, tukisharuka Krismasi, nasikia mtu akisema ya kwamba nashukuru Mungu, Bwana asifiwe. Nĩndĩragoca Jesu, amen. Yagoca Ngai tondũ ndĩna gakenge nĩgaciarĩtwo thĩinĩ wakwa, amen. Bwana asifiwe. Ũguo Jesu wake nĩ gakenge. Wĩra wa gakenge nĩ kĩ? Kũrĩra na gũsumbua. Kuna watu ambao wako na Yesu sumbua tondu Jesu wake nĩ gakenge. Mwathani arogocwo. Lakini kuna watu ambao wanajua ya kwamba Yesu wao, Jesu wao ni mugima, ti gakenge, we ndarĩ na gakenge, ena mũndũ mũgima. Bwana asifiwe. Na mtu ambaye anaweza shughulikia mahitaji yake, Yesu ambaye anaweza shughulikia issues ama mambo yale ambayo yanamsumbua. Kwa hivyo ni vyema sana uelewe wewe Mungu wako wako namna gani. Unaona ya kwamba hata wakati ambao Yesu alikuwa ameboeka, nyona Yesu hĩndĩ ĩyo nĩ kũboeka aboekete. Unajua katika haya maisha mtu huboeka. Bwana asifiwe. Tumukumie Yesu Kristo. Ndiũĩ kana kwĩ mahinda ũrĩ wokĩra ũkaigua ũmũthĩ leo mtu akanyage laini yangu. Kuna siku washaamka ukasikia hiyo kiondo, mtu tu leo akanyage laini yangu. Unasikia siku hiyo ni wewe, na unasikia unaweza goga mtu, unasikia unaweza tukana mtu, amen, ama unaweza simama ufanye kitu. Tajĩrire ũcio ũngĩ ũguo nĩ ũrĩ weigua tũngĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe, eh? Yani unasema mtu akanyage laini yangu leo, yani unasikia kwamba kĩũndũ kĩrĩa wĩnakĩo, yani hey, Bwana asifiwe. I remember hata mimi kuna wakati nilikuwa nimepitia mambo mazito sana kwa huduma na ninamgoja Bwana na hakuji. No kwĩ hĩndĩ wetagĩrĩra Ngai na ndaroka. Unamuita, nasikia kama ameitika, unapata bado hajaitika. Unatoka kwenye maombi unapata ndio mambo yameharibika sana, unashindwa nini baya. Sasa wakati huo ambao nimechoka sana na ninamgoja Bwana, namuuliza Bwana, kwa nini Mungu umenyamaza kwa wakati kama huu? Kwani uko wapi? Mpaka kuna wakati nilikuwa naangalia juu ninamuuliza, uliona kuu ama ninaitana mbinguni na ulihama? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na kuna wakati kama huo, hata kuna wakati Pastor Benny alituambia ya kwamba aliambia ndugu zake, mkienda kwa Mungu maombi, mwambieni mimi bado niko, ni kuhama nilihama mahali nilikuwa nakaa. Maana kwa wakati hajamuona nani? Mungu. Anaona kama Mungu amemsahau. Praise the name of the Lord. Sasa huyo kijana akaja kaniambia kwamba mimi nimechoka kumtumikia huyu Mungu, maana ninamuita haitiki. Praise the name of the Lord. Nimejaribu kufanya hivi simuoni. Akaniambia kwamba nimeamua niende niwe devil worshipper. Na kwa sababu nilikuwa nimechoka, huyo kijana anaitwa Mrefu, nilimwambia shetani ni mfalme na Mungu ni mfalme, wote wanahitaji watu. Kwenda! Sikumpembeleza. Bwana asifiwe. Akaenda, lakini after few minutes nilimuona hapo amekuja akilia. Akaniambia pana, nimekutana na sauti na huku inaniambia usiponiombea Mungu ataniua leo. Na nilikuwa nimechoka, kamtuma kwa pasta mwingine nikamwambia enda uombee na yule, mambo ya maombi leo si shughuliki nayo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hebu uliza mwenzako, ushaifika hapo? Nĩ wakinya hau? Mwathani arogocwo. Katika haya maisha kuna mahali hapo mtu anafika kuchoka. Sasa kuna wakati Yesu alikuwa amechoka na alikuwa na mitume 72 wakaja kwake. Yesu akawaambia kila mtu ambaye anataka tufuatane lazima ale mwili wangu, lazima anywe damu yangu. Ay, wakasema haiwezekani. Bwana asifiwe.
Yesu akawaambia kwamba yeyote ambaye hata nikula, hata kula mwili wangu, hata inywa damu yangu, atoke kwa huo mlango na aende. Walitoka wangapi? 60. Amen. Na ndiyo maana naambianga watu, saa zingine usitishe Mungu eti ya kwamba Mungu, nisipokuona mi mwaka huu, nisipokuona leo, nisipokuona kesho. Bwana asifiwe. We tulia kwa Mungu, acha haraka, bado atakuja tu. Mwathani arogocwo. Na hata ukiboeka, boekea kwa Mungu. Tunamaliza injili hapa. Sijui kwa nini naona watu kama wanasikia tu kulala, ama ni vile nahubiri vizuri. Amen. Hebu make sure mwenzako halali. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mwambie hautakuja kulala hapa. Hiyo nimekataa. Praise the name of the Lord. Sasa sikia, usiwahi kubali kumtisha Mungu. Mungu hatishwi. Yesu hatishwi. Ana watu wengi bila wewe anaweza. Tuko pamoja? Ana wachungaji wengi bila Mûirûrî anaweza. Kabla sijaanza injili bado ilikuwa inahubiriwa. Si ni kweli? Kabla wewe hujaokoka, Yesu alikuwa na watu wameokoka na wanampenda. Kwa hivyo wewe ndio unahitaji Mungu zaidi, naye ndio unahitaji ujitie jitihada zaidi. Na kama Mungu hakuoni pande hii, tafuta ile area Mungu anaweza akakuona. Tumsifu Yesu Kristo. Mwathani arogocwo. Nashukuru mama mmoja, nitakuja hapa ndio nimalize. Mama mmoja ambaye ni my auntie. Alikuwa anaishi hapa Thindigua, lakini saa hii Mungu amemkumbuka kwa njia kubwa sana. Auntie, wale ambao wanaweza kumbuka hii church tukiwa pale chini, ni mtu ambaye amebarikiwa. Wakati wa tuko na maji, alikuwa anakuja na Mercedes na maji ikiwa kwa buti na mitungi. Anasema, "Nimepewa kazi na Mungu, nioshange hii madhabahu." Auntie anatoa maji kwa Mercedes. Hebu salimia mwenzako, muulize, "We Probox?" Huh? Praise the name of the Lord. Auntie alikuwa anakuja na maji na Mercedes, na ni zile kubwa nzuri, anatoa na amebeba, amenunua bucket na amenunua rag, anakuja anaosha madhabahu, anaenda. Praise the name of the Lord. Saa zingine anakuja anaosha madhabahu na anaosha mpaka choo na anaenda, na ni mtu ambaye amebarikiwa. Keshoe auntie anakuja na Prado, wale ambao wanamjua. Amen. Mi sijatoka kwa familia maskini. Mama yangu tu ndiye hakufanikiwa, lakini familia yetu yote ni wadosi, mamillionaires. Anakuja anasimamisha gari hapo, Prado, anatoa maji kwa boot, anaosha, alafu anaenda. Auntie, praise the name of the Lord. Siku ingine anakuja na hako kwa shamba, alikuwa hata yeye alikuwa na Probox, anakuja nayo. Yaani alitushangaza huyo mama. Kumbe mama alikuwa ameenda kwa manabii. Eh? Maana kuna kitu alikuwa anataka Mungu amfanyie. Manabii hawakuweza kumsaidia. Auntie akaambiwa atoe mbuzi, akatoa mbuzi wakachinja, mambo ya kubadilika. Bwana asifiwe. Auntie, watu wakaja kwake maombi, mambo ya kuchange. Auntie akasema, "Nimemtafuta Mungu area hizi zote, sijamuona. Nitamtafuta kwa kuifanya kazi yake, nione kama nitamuona." Bwana asifiwe. Siku moja, imagine, haya mambo ninakuambia ni ya kushangaza, maana hata mimi sikuwa ninaelewa. Praise the name of the Lord. Haya, siku moja Mungu akaniambia, "Ita huyu mama kwa ofisi na umwambie hatachinja mbuzi ingine. Nimeshasikia kilio chake." Praise the name of the Lord. Kamuita, kamuuliza, "Kwani umeshakuwa ukichinja mbuzi?" Kaniambia, "Ndio, nimechinja nyingi, hakuna kitu kimetendeka. Na ndio niliamua kufanya hiyo kazi, nione kama nitamuona Mungu." Auntie huyu ambaye ninakwambia, auntie, wakati anafanya hizi kazi zote, imagine, sikuwa najua ni nani. Halo? Anasikia tu kunisupport. Kiti changu kile ninakalia kwenye ofisi ndiye aliniletea. Hiyo kiti ya maelfu ya pesa, akaniletea. Kaleta zingine kama hizi kwa church.
Akaniita siku moja akanipatia magodoro whatever. Ni mtu ambaye amebarikiwa. Praise the name of the Lord. Mi naona tu mama mahali nakuja kukuambia anaitwa auntie. Hey, kazini yangu akafa. Auntie yangu akafa mwingine. Ameolewa na huku Bungoma na one of my uncle anaitwa Kibe. Tukaenda mazishi. Kwenda mazishi, tukamaliza mazishi na tukatokea. Tukitokea ndio niliona gari yake iko mbele na yangu pia. Akaniuliza, "Bishop, kwani ulikuwa wapi?" Nikamwambia nilikuwa mazishi. Akaniuliza, "Ya nani?" Kamwambia mama mwingine na huku Mai Mahiu na huko ndani. Kaniambia hata mimi nilikuwa mazishi. Bwana asifiwe. Halo. Saa hii tunaongea, mimi namjua kama mama anayejitoa kuja kuosha madhabahu, mama ambaye ananisupport, mama ambaye anasimama na mimi. Akaniuliza, "Ulikuwa mazishi ya mama ama baba?" Kamwambia nilikuwa mazishi ya mama ambaye anaitwa fulani. Kaniambia, "Gai, kwani wewe ni nani?" Praise the name of the Lord. Akaniambia huyo ambaye tumezika leo ni my sister. Mnaigua? Hii kazi yote amekuwa akifanya, sijawahi jua tumeitanishwa mahali. Imagine tata. Hapo ndipo nilikuja kujulia ni nani? Ni auntie. Nikamwambia, "Auntie, na hii kazi yote umekuwa ukifanya na hatujawahi juana." Kaniuliza, "Unajua fulani?" Kamwambia ni my cousin huyo. Hata anakujaga nyumbani. Sasa tukajuana, nikaanza kumsaidia. Ndio nilimchukua tukaenda kule tent. Watoto wake wote wamesoma, hawana kazi. Tukaenda tent, nilimpatia siku 3. Amen. Kamwambia every Thursday nimekupatia 2 hours. Tunakutana tent tunaomba. Every Thursday 2 hours. Tulikuwa tunakutana tent tunaomba. Saa hii, praise the name of the Lord. Saa hii tunaongea na wewe. Huyo auntie kwa sababu ya sacrifice ya kuosha altar, sacrifice ya kujitoa na hata kupeana vitu kwa nyumba ya Mungu. Amen. Mungu alimbarikia watoto kwanza, wakaenda US. Praise the name of the Lord. After wao kwenda US, wakamuita auntie US. Hello. Auntie alipoenda US, Mungu akamfungulia mlango wa kazi. Leo hii amebarikiwa na ndiye ametununulia hii kamera. Hii mnaona hapa 150,000. Tukiulira Yesu ruhiwe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuna wakati mwingine Yesu Mungu hapatikani kwa maombi. Tuko pamoja? Hapatikani kwa maombi. Kuna wakati unaweza mtafuta na giving. Kuna wakati unaweza mtafuta na sacrifice. But kuna wakati Yesu anahitaji akuone ukifanya kazi na mikono yako kwa nyumba yake ama kwa kazi yake. Salimia mwenzako mwambie, so wakati mwingine fagia church, enda uoshe. Praise the name of the Lord. Fanya hizo kazi. Ndani ya hizo kazi Mungu anapatikana. Ushuhuda wa mwisho nisome hapa. Amen. Unamjua Mungu namna gani? Mimi nikakosa pesa kabisa, na kwangu kukosa mpaka chakula. Niko pastor, niko bishop, niko mtumishi, niko na mafuta. Ona andũ arĩa me maguta nĩ magaga. Amen. Unaweza kuwa na mafuta na ukose. Hebu angalia mwenzako. Hivyo unaona akiwa na mafuta anaweza kuwa hana kitu. Si unaona vile ako smart? Amen. Hebu muulize account imekaa. Bwana asifiwe. Hello. There is time mtu anaweza kuwa smart lakini hana kitu. Even Jesus ukisoma Luka 17, Luka 17 from verse number 24 inasema ya kwamba Yesu ha? Alikuwa anahubiri Injili na akapatwa na city council, akaambiwa alipe kodi. Halo, hakuwa na chochote, na ni Yesu mwana wa Mungu, na fedha na dhahabu ni za nani? Ni za baba yake. Na baba yake siku hiyo nĩ ta Jesu aumĩte tene, ndũĩ no ume tene mũthĩ atokĩrĩte. Bwana asifiwe. Fedha na dhahabu ni mali ya baba yake, lakini saa hii anapatwa na kanjo akiwa hana chochote. We ndũrona nĩ kuma umĩte tene, tondũ ndirona tarĩ kwaga agĩte au ũkona we umire tene.
Tumsifu Yesu Kristo. Lakini Bible inasemaje? Yesu aliambia Petro, ili tusikwaze hawa watu, kimbia kwa bahari, yule samaki utashika wa kwanza uchinje, utapata pesa hapo, uje unilipie na ujilipie, safari ifanye nini? Iendelee. Kwa hivyo unaweza kuwa hauna na sio kusema ya kwamba umekosea Mungu. Sio dhambi kukosa. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ kuma tene. Mwathani arogocwo. Sasa mimi nikawa sina chochote, nikaangalia nikasema, my God, nimekutafuta kwa maombi, nimehubiri injili, haukuji. Maana ninawahubiria watu, saa zingine unapata hawatoi sadaka na si kupenda, hawana. Amen. Hawana. Hata saa hii kuna watu hapa hawana sadaka. Na unajua ukihubiriwa lazima utoe, lakini hauna na umekaa chini nikuhubirie. No urahinyĩrĩria. Si mtu akihubiriwa anafaa kutoa sadaka? Praise the name of the Lord. Sasa mimi nahubiri, watu hawatoi. Watu mpaka kwangu kunakosa chakula. Niliambia Mungu, nimekutafuta kwa maombi sikuoni, kwa injili sikuoni, nimejaribu kuruka sikuoni, nimeworship sikuoni, nimecheza keyboard kama Josh. Bwana asifiwe. Sikuoni. Sasa niliambia Mungu, sasa naingia kwa kazi. Nilienda nikachukua slasher, nikaanza kufyeka. Amen. Na mimi ni pastor. Nikafyeka mpaka nikatoka kiroru hapa. Nilipokuwa ninafyeka, niliona tu mtu ameingia na gari. Kaniambia anataka kuniona. Tukaingia kwa ofisi. Kaniambia saa hii Mungu amenituma kwenye akaunti yangu na akaniambia ni withdraw 50,000 nikuletee. Akanipatia ngiri mĩrongo igana ĩtano. Ngira Ngai thengio. Ũguo ndakwaga mwena ũyũ ndĩgwethaga mwena ũrĩkũ? Siku hii ingine nikaamkia kufyeka. Hakuna mtu alikuja. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tafuta Mungu area zote. Wakati unamkosa this area, mtafute area ile ingine. Maana unaweza pata ya kwamba saa hii Mungu hayuko pande hii, ako pande hii. Amen. Hallelujah. Naonanga watu wa kwetu Kinangop wakiwa werevu sana. Wale wengi ambao ni wakulima. Napata mtu amekomboa shamba hapa, amekomboa ingine Ndumberi, amekomboa ingine Githurai, amekomboa ingine Kayole. Ni kwa nini? Ili kama mvua haitanyesha pande ile, inyeshe wapi? Pande hii. Kama haitanyesha pande hii, itanyesha pande hii. Kwa hivyo na wewe katika mambo ya kiroho, tafuta Mungu area zote. Tuihamwe. Tafuta Mungu area zote. Nilishukuru sana siku moja ambao Magiso Maribo alikuja na bwana yake na akasema amesikia, walikuwa naomba, walikuwa wamekuja maombi. Akasema amesikia Mungu amewaambia waoshe church, madhambi ya kanitha. Na wakachukua tuliosha. Bwana asifiwe. Hata mimi waliposema hivyo tuliingia huko tukaanza tuliosha. Bwana atukuzwe. Na kutoka hiyo siku, kama Magi mnaweza kumbuka, Mungu amechange maisha yetu. Si ni kweli? Mungu amebadilisha maisha yetu kutoka siku ambayo tuliosha church. Hey, ambia mwenzako si ujaribu leo na haijaoshwa. Praise the name of the Lord. Haijaoshwa, unaweza jaribu leo uone vile Mungu anaweza akafanya. Sasa nilikuwa nasema hivi, kuna wakati ambao unaweza kumpata Mungu akiwa amechoka. Usiwahi tisha Mungu. Sawa sawa. Hapo tumetoka. Na nimekuambia usipomuona Mungu pande hii, mtafute area zingine na ataonekana, maana area za Mungu ni nyingi sana. Praise the name of the Lord. Na anapatikana kwa area nyingi. Sasa akamwambia Petro, juu ya huo ufunuo umepata, juu yako, si juu yenu, juu yako. Maana Mungu ana deal na yule mtu ambaye amepata ufunuo. Amen. Georgie anajua tukijenga huku, tulipokuwa tunapigilia haya mabati, nilimwambia Georgie twende kwa studio, kuna wimbo nimesikia, na nikaimba wimbo huu unasema ya kwamba Ngwenda ũguũrio Baba, ngwenda ũguũrio wa mahinda maya ndigĩre na ũhotani. Bwana asifiwe. Tondu ukipata ufunuo, unaona hata saa hii watu wale ambao wanalima tunda linaitwa dragon marite. Amen. Maana walipata ufunuo. Saa hii nao watu wengi wamekimbilia kulima dragon, watailima mpaka ikose watu wa kununua. Dragon tũrĩgũraga 10. Rĩu ngĩraga harĩa bypass ndĩmĩrĩaga na maya na merĩ tondũ ndĩmĩendete. Pale bypass ukipita Githogoro hapo utazipata dragon pande hii. Utaikula na kuanzia 300 kwenda hivyo. Watu saa hii kwa maana wanajua ndio iko na pesa. Mnakumbuka kuna watu wengine walipata ufunuo, watu tudege tulikuwa tunaitwa tukwiru. Mwaririkana? Andũ marĩmire tukwiru makĩrĩithia, na hĩndĩ ĩyo mpaka mayai ya hiyo tukwiru ilikuwa inanunuliwa vizuri, tukwiru twenyewe tunanunuliwa vizuri, watu wengi wakaweka tukwiru. Amen. Tukakosa watu. Watu walitufungulia. Huh? Watu walikuwa wanatufungulia, wanatuchapa twende kabisa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mimi naomba Mungu atufanye kuwa wa kwanza kupata ufunuo. Haleluya. Kabla wengine wakuja wafike pale, tuwe tumekula kile Mungu anataka tukule. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwa hivyo ukipata ufunuo, lazima Mungu atadili na wewe. Mungu atakutembelea. Angalia leo hii watu wale ambao wako na ufunuo, si mnaona kuna kanisa moja tu ilipata ufunuo wa ikũmbĩ rĩa Ngai. Nĩ mũiguĩte kanitha ũcio wĩna ikũmbĩ, andũ maragĩra irio. Amen. Nĩ mũrona ũrĩa kũranjazanwo? Ũcio nĩ ũguũrio mũndũ ũcio enaguo. Atigare mũkuona tũkũmbĩ tũrĩa tũgwakwo. Andũ megwaka makũmbĩ. Praise God. Watu watajenga magara, maana wameona ukijenga gara watu wanakuja, lakini wakienda kujenga watapata time ya magara imei, tondu ucio warĩ ũguũrio wa mũndũ ũcio. Mwathani agocwo. Rĩu nĩkĩo Paulo erirwo nĩ Mwathani, Petero erirwo nĩ Mwathani, nĩngwaka kanitha igũrũ rĩaku Petero, na ona hingo cia kwa ngoma itikawĩtiria, tondũ we wĩna ũguũrio. Ona Caitani agĩũka wĩna ũguũrio wa kũmenya ĩno nĩ ngoma, ũyũ ti mũndũ. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Na hapo ndipo Mungu anasema haitakuweza. Kwa sababu ya nini? Una ufunuo. Amen. Ambia shetani, chukua virago vyako, toka na uwe. Nawaambianga ninamshukuru Mungu kwa sababu ya mama mmoja mshirika wa hii church. Anaambianga shetani, shetani kuja, kaa hapa. Alafu na yeye anakaa. Bwana asifiwe. Sasa anaanza kusomea shetani. Ndĩrakũria atĩrĩ ngoma. Bwana asifiwe. Amen. Wengine mnamjua. Oragia ngoma atĩrĩ, ciana ciakwa rĩ, ũciũragia kĩ kĩhĩ gĩkĩ twagĩte nawe. Amen. Ngoma twaciarĩte nawe kĩhĩ gĩkĩ. Yani anapelekaga shetani. Mi najua hata shetani haambiagwi aamuke, anaamuka mwenye, maana akiitwa anaitwa vizuri. Kuja shetani, kaa hapa. Nafikiri anafikiriaga ya kwamba huyu mama ameamua tuandamane, anaanza maswali. Praise the name of the Lord. Ici nĩ hingo ciakwa ngoma itingĩtiria tondũ mũndũ ũyũ ena ũguũrio wa kwĩra ngoma tigana na ciana ciakwa tũtiaciarĩte na nawe. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Sasa akaambiwa ya kwamba litajengwa kanisa. Jambo lingine alilomwambia 19, tumalize nayo. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalo lifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Nwaigua wagĩa revelation. Wakati wowote ukipata ufunuo, Mungu anakupatia key, funguo ya kufungua mambo na mengine kufunga.
Haleluya. Kama vile saa hii si tumeomba na wewe, nikwambia tuinue mikono tukaomba, kamwambia shetani na mipango yako yote nimekukataa. Si tumefunga? Amen. Tumemkataa na tukaambia Mungu ya kwamba atutembelee area zote za maisha yetu. Kwa hivyo kule shetani alikuwa anafikiria naweza tembea, kama ni kwa watoto umetuma Mungu, kama ni kwa biashara yako umetuma Mungu, area zako zote umemtuma Mungu. Ndio maana hiyo ndio faida ya kupata nini? Ufunuo. Maana unapewa funguo ya kufunga. Namwambia shetani hauna uwezo, hauna mamlaka, nimekukataa, nimekupinga. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni ombi langu Mungu atusaidie tupate ufunuo sisi wenyewe ya kwamba Yesu ni nani kwetu, anaweza akafanya nini. Bwana atukuzwe. Na alifanya nini kwa wengine, ili tuweze kumwamini zaidi na yeye atatenda zaidi. Imani yako ndio itafanya Mungu afanye kile unachokihitaji. Watu wengi wale Yesu aliponya alikuwa anawaambia nini? Urembo wako umefanya upone. Ha? Pesa yako imefanya upone. Yeah? Bwana asifiwe. Sina uinue hiyo imani. Kama Yesu haangalii urembo, kama Yesu haangalii unono, kama Yesu haangalii masomo, anaangalia imani. Tunahitaji nini? Imani. For that, inua imani yako, Yesu ako tayari kutenda. Bwana asifiwe. Baada ya kuinua imani, umwambie vile unataka. Maana kuna watu wana imani lakini hawaongei. Na wakienda kuongea hawaongei vile inavyopasa. Bwana asifiwe. Kwanza kuna watu duniani mimi nawaogopa sana. Ukiona mtu yeyote ambaye haombi pesa, huyo mtu si mtu mzuri hata kama ameokoka. Hebu niulizie mwenzako, na umeomba pesa leo? Ukiona mtu ambaye haombi pesa na ameokoka, huyo si mtu mzuri, maana atakusumbua. Halo? Biblia inasema katika Ecclesiastes 10 verse number 19, pesa ndiyo jibu la mambo yote. Kwa hivyo kama unataka jibu la mambo yote yale uko, maswali yale yote uko nayo, imagine Bible inasema pesa ndiyo jibu la hayo maswali yote. Hata kama ni watu wanakudharau, pata pesa, watakuinamia. Amen. Hata magonjwa mengine haitakusumbua ukiwa na pesa. Inajua unajua aga kana kule kwingine. Mapepo mengine haitakusumbua. Hebu angalia wale watu sana sana wanafanywa deliverance. Uniambie kama ni matajiri ama ni maskini. Ushawahi ona bilionea anatolewa mapepo? Ndio uliona bilionea unarutwa mapepo? Pesa kuna mapepo inafukuza yenyewe. Cionaga mbeca ikeohora. Amen. Nabia mwenzako omba pesa sieohore, mwambie zieohore. Mwambie mapepo yatajiohora yenyewe, kuyohora na madhie. Praise the name of the Lord. For that in your prayers usiwahi acha pesa usiku na mchana. Na Mungu uwabariki watu wake usiku na uwabariki watu wake mchana. Kwa hivyo usione ati ni usiku Mungu atatenda. Na jambo lingine nikwambie, Matthew 7:7 inasemanga ombeni mtapewa. Wewe usijue kule itatoka, wewe omba uta, na hivyo ndivyo unajua Mungu umeniambia niombe nitapewa. Nimalize na huu mfano. Mzee mmoja alikuwa anaamka saa 9. Akiamuka ajagia no Ngai nĩ ndokĩra twarie nawe tondu we wĩ mũgima, we ndũrĩ kĩhĩ. Tumsifu Yesu Kristo. Halo, na niĩ ndokĩra njarie nawe tondũ na niĩ ndirĩ kĩhĩ, ndĩ mũgima. Ũguo tũraria na nĩ andũ agima mareka atĩa? Mararanĩria. Anaambia Mungu yale mambo anataka, agacoka akera Ngai nĩ ndarĩkia tondũ we wĩ mũgima na niĩ ndĩ mũgima, na mũthuri agakoma. Praise the name of the Lord. Mũtũrĩre wothe wa mũthuri ũcio atũrire e mũrathime nĩ kũmenya Ngai ti kĩhĩĩ, nĩ mũndũ mũgima ũhingagia ciĩranĩro iria marĩkanĩra na mũndũ mũgi. Amen. Tondũ mũndũ mũgima gũtiga toro okĩre arie na mũndũ mũgima ti kawaida. Nĩ tiguo?
Ũguo mwĩraga ndatiga toro tondũ wĩ mũndũ mũgĩ. Ũguo nĩ ũkũ. Bwana asifiwe. Halo. Ona nĩ ũramenya gũkĩra gwakwa gũkũikara atwarie nawe nĩ tondũ nĩ ngũrikoganizĩte we wĩ Ngai na wĩ mũgima. Praise the name of the Lord. Nawe rĩ, menyaga atĩ wahoya nĩ ũkũhe, tondũ ũrĩa ũrahoya ena kĩu ũrabatara. Amen. Na ena andũ egũtũma nĩgetha makũhe, tondũ we wĩra waku nĩ kũhoya, ena andũ ekũhũthĩra nĩgetha ũheo kĩu ũreka atĩa, ũrabatara. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Rĩu wanyita kĩ? Hoya nĩ ũkũheo. Kũrĩ andũ mariganĩrwo nĩ kĩu kĩngĩ gĩothe me hau hahoya nĩ ũkũheo. Na no wega ũkĩhoe tondũ nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkũheo, tondũ Mwathani enacio kĩrĩa gĩothe ũrabatara enakĩo na nĩ egũkũhe. Mwathani atũgĩre. For that, rekei tũhoe mbia wapendwa. Mbeca nĩ ciĩkaga maũndũ mega. Na ũtarĩ na mbeca, ona ũngĩtwĩra wĩna thayũ ndũrĩ koragwo. Ona ũngĩhutia haha nĩ ũkũigua tan tan tan, to ngoro nĩ ĩteng'eraga ũtarĩ na no wĩna mbeca ma ngoro ĩhoreraga ma Ngai. Kwanja orokorwo na kuma 20 itarĩ na ũndũ ireka ĩ 30 40. Amen. Rĩu ningĩ ũgĩkĩria igana, ũkorwo kuma bengi yaku ĩna kuma igana kana wĩna igana rĩ handũ, thayũ ũcio ndũngĩrĩ wawona. Ona mũndũ ndaririkana kwenjwo. Amen. Ũtarĩ mbeca nĩguo ririkana ndwenjetwo, ndũthondeketwo njuĩrĩ. Mũndũ ena mbeca ndaririkanaga, nĩ kũririkanagio aririkanagio haiya na ndwenjetwo. Nĩma ona ndũhũtaga, no ũtarĩ mbeca wĩriragĩria nginya mbembe ya kũhe. Ũyona ũguo ũkauga Ngai ĩyo mbembe ma ya Ngai. No rĩrĩa wĩ nacio ona ĩngĩrehwo mwĩraga hapana, mahindi hapana. Si ni kweli? Ũguo twĩtie mbeca tũgĩe na tha na tondũ nĩ cia baba rĩ, na tũgetia kuma tene tũtanetwo. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ kuga regagĩra harĩ Ngai, tondũ kũrĩ andũ angĩ nao matoĩ kũregera harĩ Ngai. Huyu mtu anaenda anamwambia kwamba baba, naomba hii, naomba hii, naomba hii, naomba hii, naomba hii, naomba hii. Mwathani agĩthiĩ kũgĩra rĩ, agĩcoka gũka rĩ, ũthire. Ndũrĩ hau, nĩ ũthire. Tulia mbele za Bwana. Praise the name of the Lord. Saa zingine ni vizuri kuomba na kutulia. Nilienda tent nikaomba na nikatulia. Mtu alikuja hapo hapo kuomba, alikuwa ametoka kazini, kasema ati akuje aombe dakika chache arudi kazini. Aliponiona akaniambia kwamba pastor, wewe huku kuja tuombe na wewe. Nilikuwa nataka hii na hii na hii. Na mimi nikamuombea. Nilikuwa na anointing, tukaomba. Akienda kutoka akaniambia, na nimesikia Mungu ameniambia kitu. Aliniachia 70,000. Amen. Ikorwo ndiahorerete. Mũndũ ũcio ndarĩ na mbia rĩ, ithe haha tenti ti kũraihu. 70,000. Ndaumĩrire nacio. Rĩu ona ingĩthiĩ kĩrĩma-inĩ ndigĩaga na ihenya. Amen. Sinanga haraka. Na ndikaraga handũ ndĩhithĩte. Tondũ ningĩ no ũhoe ũcoke ũthiĩ wĩhithe. Na andũ angĩ nao Ngai endaga kũrathima no thimũ ciao cikaraga ci off hĩndĩ ciothe. Ti kĩrĩma-inĩ ndangĩoya. Niĩ ndĩ kĩrĩma-inĩ akĩrĩ guo njoyaga thimũ mũno, tondũ nĩguo Ngai angĩmĩhũthĩra. Bwana asifiwe. Zingine unafaa kuangalia, ti ciothe cioyagwo. Kũrĩ ĩngĩ ũngĩkĩona ũkĩmwandĩkĩre wĩ meeting-inĩ, tondũ mũkĩrĩ meeting na Ngai. Ĩtiguo? Lakini kuna wengine unaweza chukua iwe ni faida kwako. Kama juzi nilitolewa kwa mlima na simu. Nilikuwa ninaomba nikiombea huku vile wakati tulikuwa tumeambiwa tuhame. Lakini tuko BTL tunaomba. Tulikuwa na one of my son. Tukiomba nikasikia simu imepigwa, nikachukua. Amen. Mwenye alipiga simu akaniambia kwamba uko wapi, nikamwambia niko BTL maombi. Akaniambia wachana na maombi saa hii, kuja, Mungu ashatenda. Praise the name of the Lord. Nikatokea. Kufika huku nilipatana na mzee mwenye hapa.
Kaniambia nimewaongezea miaka 3. Amen. Na kama nilikuwa nimeizima, tero ũcio ũngĩoyage thimũ iria muhimu, mwambie chukuanga zile muhimu. Na hizo zingine unawatumia kale ka message kanasema yes, uko kwa meeting, amen. Ama una drive na anajua hauna gari, lakini Bwana asifiwe. Ambia kwamba ndigane na iũndũ icio. No nĩnjũĩ kũrĩ o mũndũ wateithĩka, na ninajua kuna mtu atasaidika. Even hata usiku usisime simu na uweke karibu nawe. Mungu anaweza itumia dakika yeyote kwa maana umemuita. Bwana asifiwe. Siku moja niliomba Mungu alafu nikalala, na ni mwaka huu nikalala. Baada ya kulala kuamka, niliamshwa siku saa kama ilikuwa saa 8 na kitu ikielekea saa 9. Nikasikia Roho wa Bwana, amuka ushukuru na uangalie your phone. Nikaamuka nikashukuru, maana lazima usikie vile Roho amesema. Kwanza ni kushukuru, si kuangalia phone. Mnaigua? Amka ushukuru na uangalie your phone. Nikaamka nikashukuru, alafu nikachukua simu kuangalia my phone, mtu amenitumia 600,000 thaa 8 cia ũtukũ. Mwaka ũcio ũrathirire. Tũmũkumie Yesu Kristo. Ine rĩu angĩ makĩnjũria ciko wekire atĩa nacio? Ithe ti ciakwa, si ni yangu, si mimi nilikuwa nimeitisha, nikiitisha nilikuwa najua ni ya nini. Tũmũkumie Yesu Kristo. Ngai ũcio ũnjũkagĩra ũtukũ ũromwĩtĩkia agũkagĩre ũtukũ, nawe ndũgacoke kũhoria thimũ. Amen. Ngai ũcio ũnjũkagĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ arogũkagĩra, nawe ona ũkĩhoya ũkaroraga thimũ. Amen. Bora ndũkoyage thimũ cia andũ a wana to makĩrĩ o kuo. Angĩ moragia mũndũ ũrĩ o kuo, ũkaigua karakũrogete kana karatũmanĩte ka Tahoya itũrĩkie, jiombee tumalize kulingana na vile umesikia neno. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako siku hii njema ya leo. Tunapofungua mwaka huu Baba, tunaomba utusaidie kuwa na revelation, ufunuo utakaotusaidia, ufunuo utakaotuinua viwango, ufunuo utakaofanya Bwana utembee.